Katika jumla ya yaliyokuja katika sunna ambayo yamekuja kutilia mkazo amri ya Mtume sallallahu amri ya Allah azza wa jalla ya wujub silati arrahim li almuslimin ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah wa an sahabati jami'an. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran au liyasmut. Haya maneno machache ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibara ambayo haizidi mistari miwili mitatu, lakini mafunzo yaliyoko ndani yake ni mafunzo makubwa mno. Asema Mtume wetu Muhammadin salawatu rabbi wa salamu alayhi, man, Muislamu yoyote yule ambaye kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ambaye atakuwa yuamini, yuamini Allah azza wa jalla na yuamini siku ya kiyama kwamba ipo. Muislamu au muumini yoyote aliye na imani, na Mtume alayhi salatu wasalam ametaja haya mawili, pamoja na kwamba arkanul iman ni zaidi ya hizi mbili, ni nguzo sita zinajulikana, lakini nabii sallallahu alayhi wasallama khassa hadhaini arruknain, ametaja hizi nguzo mbili makhsus katika hadithi hii, al-imanu billah wal iman bil yawmil akhir. Kwa muumini yoyote ambaye yuamini kiukweli, yuamini kwa uhakika, yuamini Allah azza wa jalla kwa uhakika, na yuamini siku ya mwisho kwa uhakika, ya kwamba kutakuwa na jazaa, kutakuwa na malipo, kutakuwa na hisabu. Ikiwa yuamini hayo, basi kwanza falyukrim dhaifa, na amkirimu mgeni wake. Ikramu dhaifi inajulikana na tumewahi kuutaja katika majalis za hadithi nyingi zilizopita nyuma. Kwa hivyo tuendelee katika mahali shahid ya hadithi yetu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na muislamu yule ambaye atakayekuwa yuamini Allah azza wa jalla na yuamini yawmil akhir, siku ya mwisho, falyasil rahima, falyasil rahima, basi na aunganishe kizazi chake. Wajhu dalala, wajhu ad-dalala, wajhu al-istidlal, namna ya kutolea hii hadithi, kuitolea dalili ya kwamba hii hadithi imekuja kutoa dalili ya kwamba silatu rahimi ni wajiba. Ma wajhu dalala? Wajhu dalala min wajhain, namna au dalili iliyoko katika hadithi hii ni kwa njia mbili. Njia ya kwanza, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama ja'ala silata rahimi shartan likamali al-iman, shartan lil-iman billahi haqqan. Mtume alayhi salatu wasalam, njia ya kwanza ya dalili ni kwa Mtume alayhi salatu wasalam ndani ya hadithi hii amefanya kule kuunganisha kizazi ni miongoni mwa sharti za imani. Imani yako ewe mu'min haiwezi kuwa na ukamilifu, haiwezi kutimia imani yako ya kumwamini Allah jalla jalalu na kumwamini siku ya mwisho mpaka uunganishe kizazi. Mafhumu al-mukhalafa ya maneno haya ni kwamba idha qata'ta ar-rahim, idha lam tasil ar-rahim, kama kizazi kukiunganisha, imani yako haijakamilika. Wa al-imanu billah wal imanu bil yawmil akhir wajib au laysa biwajib? Wajib. Fakana silatu ar-rahim kadhalika wajiban. Hiyo ni njia ya kwanza, wajhu dalala al-awwal. Alwajhu athani min awjuhi dalala au min wajhi ad-dalala qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam falyasil. Ukisoma katika ilmu ya usul al-fiqh, katika mlango wa dalalatul alfadh, dalalatu al-alfadh ala al-maani, dalalatu al-alfadh ala al-ahkam, huo ni mlango katika milango ya usul al-fiqh, ya kwamba lafdhi huwa ina njia yake ya kuitolea dalili Ya kwamba lafdhi hii ikija kwa namna hii maana yake ni hivi, na lafdhi hii ikija kwa namna hii maana yake ni hivi. Hii inaitwa babu dalalat al-alfaz. Sasa katika mlango huo wanafunzi wanasomeshwa ya kwamba ikija fi'lu mudhari'i nyuma yake imeanzishwa na lam, au lam ikija sakina ambayo imeunganishwa na fi'lu mudhari', imeshikana na fi'lu mudhari', basi hiyo fi'li ambayo imekuja hapo ni fi'li ya lazima, fi'li ya wajib. Hiyo ndio wajhu dalala ya pili. Kwa hivyo katika lugha ya usul fiqh wanasema li'annahu fi'lun mudhari'un muqtarinun bilamil amri, wal fi'lu al-mudhari' idha iqtarana bilam al-amri yufidu madha? Yufidu al-wujub qawlan wahidan. Fi'lu mudhari'i ikija katika lugha imeshikana na lam al-amri. Lam al-amri ni ile lam ambayo inaanza na sukun, hiyo inaitwa lam al-amr, kwa sababu kuna lamu nyingine haitwi lam al-amr. Lam ambayo chini yake na kasra, hiyo si lam al-amr, hiyo inaitwa lamu ta'lil au lamu kai katika lugha ya Kiarabu. Lakini ikianza lamu ile na sukun inaitwa lamu al-amr, hiyo ni fi'lu mudhari inakuja baada yake, ni wajib lazima. Wazi ikhwan? Thumma liyaqdhu tafathahum wal yufu nudhurahum wal yatawafu bil baiti al-atiq. Hizi lamu tatu zote zimeshikana lamu al-amr, lamat al-amr zote, kwa sababu ni sakina na mbele fi'lu mudhari imekuja majzum bilam al-amri. Kwa ndio maana Mtume alayhi salam hapa akasema falyasil, na alama kwamba hii ni lamu al-amr ni kwamba fi'lu mudhari inayokuja mbele inakuwa majzum, majzum bilam al-amr. Al-lam lamu al-amri wa yasil fi'lu mudhari majzum bilam al-amr. Kwa hivyo hii ni dalala ya pili kwamba jambo hili ni lazima. Kwa hivyo tumejua kwamba ni lazima kutokana na kwamba al-imanu billah wal imanu bil yawmil akhir ni wajib. Kwa hivyo hili la yatimu alwajibu illa bihi, itakuwa ni la budda min silati arrahim. Na wajhu dalala thani ni ile lafzi ambayo ameitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema falyasil rahima, na ile lafzi ya nyuma kadhalika falyukrim dhaifa, kadhalika wajib, na kadhalika lafzi ya mwisho falyaqul khairan au liyasmut, kadhalika ni wajib. Muislamu unawajibika ima unyamaze au uzungumze maneno ya khairi. Unapofungua kinywa chako ni ema uzungumze maneno ya khairi, maneno mazuri, maneno yaliyo na manufaa. Kama huna basi heri unyamaze. Hadha laysa ikhtiyaran bal wajiban ala almuslim, hili ni wajibu kwa Uislamu, kwa kila Muislamu, kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.